Mwanzilishi wa hivi vitu. Waache watu wajifunze kupitia wewe. Unaposema huyu ni mkubwa nguli, manake utaigwa. Ukiigwa unaoneshana wewe ni mkubwa. Hiyo ndo sifa moja ya mkubwa, mtu mwekezaji. Sasa hivi wewe unatakiwa uigwe.
Sasa leo unamfundisha huyu maisha. Leo unamfundisha huyu maisha.
La mwisho nakusii. Sasa hivi umeshakuwa na uwekezaji mkubwa Vunja Bei. Tafuta mwanamke, oa, acha kuishi kudangadanga.
Unamwona huyu mtu mjinga hapo, nakwambiaga baadaye hapo mitandaoni unaanza kulalamika.
Utapata oa uweze kutulia na maisha yako.
Unamuona?
Umeshapata?
Unamuona?
Ukishaoa utapata mtu wa kusimamiza mali yako.
Huyu ana akili tajiri, unamhitaga nini huyu?
Wewe na mseja bwana msii.
Nenda wewe. Wewe mwenyewe hujui hata bwana tajiri, hebu ongea watu wakuangalie kidogo.
Ukioa unapata tulizo, unapata tulizo la akili. Ukipata tulizo la akili, mtu msimamizi wa pesa zako na mali zako atapatikana.
Hebu jamani, tajiri zungu. Ah, umeona leo?
Oa upate familia.
Ah, umeona? Ah, umeona?
Mimi kijana mwenzio naishi vizuri kwa sababu nimeoa, lakini wewe ukioa utanyooka.
Wewe na kelele sana wewe. Nakukataza kila siku. Haya, angalia.
Watu wanakuazika sehemu moja, kwa sababu tunataka uoe, tukupe jimbo la Iringa
Angalia. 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 Angalia.
Unamtaka nani?
ugombee.
Huyo mnafiki anakugombanisha na watu huyo.
Hilo ndio swali la msingi ulionipa. Mimi nataka uoe. Oa Mluguru
Brother Freddy,
Baadaye tena anakuchafua.
kutoka Morogoro.
Hebu endelea. Tajiri, watu wanakusikiza wewe bwana.
Brother Freddy, tunaomba uongee chochote kwanza kwa vijana wenzako ambao umewaleta hapa, Mwijaku na Doto.
Wewe ndio umetuleta hapa. Wewe ndio umetuleta hapa tajiri.
Piga sana simu. Ukiwa nasipokee niko na tajiri.
Wewe bwana, wewe unamkubali huyu mtu. Wewe bwana, wewe tutagombana sasa hivi bwana.
Anaharibu interview, anaharibu interview.
Angalia huko kwenye nani mic, achana naye bwana.
Doto. Toka hapa sasa Doto.
Achana naye, wewe nitakupiga, nitakupiga, nitakupiga.
Sogea, unaona? Unaona? Na nilikwambia mimi.
Tajiri huyu nampiga anifanye lolote mji wangu.
Nilikwambia mimi.
Ah, twende
Nilikwambia.
Na nikishindwa na kulosa.
kazi.
Tajiri, zungumza kitu chochote.
Zungumza tajiri. Watu wanakusubiri wewe ndio mwenye mji.
Huyu mji sio wa kwake, mji wa kwangu. Yeye kaja kuwekeza, wewe mji sio
Nenda mshamba wewe.
Sawa, tumsikilize kidogo.
wako. Sawa.
Nilikwambia mimi.
Zungumza chochote.
Fred umewekeza mikoa mingi.
Nilikwambia vunja bei.
Tuzungumzie uwekezaji wa Morogoro. Watu watajiuliza ukubwa wa duka hili huenda ni kubwa kuliko yote. Nini cha tofauti umekiongeza hapo kulinganisha na mikoa mingine kwa wakazi wa Morogoro natakiwa kifahamu?
Ah, okay. Kwenye swala la ukubwa wa duka huwa tuna standard square meter kwa ajili ya duka. Yaani kwamba duka tunataka lianzie sehemu fulani liishie sehemu fulani. Kwa ajili sababu maduka yetu sisi ni departmental, yani anakuwa na department, una jeans, una shati, una t-shirt, una nguo ya kike, una mtoto. Kwa hiyo maduka yetu yote yako kwenye range moja. Kwa hiyo duka hili katika maduka tulionayo nadhani ni la pili au la tatu kwa ukubwa. Baada ya Kahama sidhani linalofuata kwa ukubwa. Kahama ndio duka letu kubwa kwa maduka yetu yote. Ya, nadhani hili litakuwa la pili. Ndio
Hili la pili kwa kubwa. Kwa sababu tunaangalia square meter.
Tajiri unamuuliza kwani yule yupo kwenye uwekezaji?
Wewe unaelewa maana square meter?
ndo alitupa frame hapo
Mimi ndo nilitoa
Nani?
hii.
frame hapa.
Ndo alitupa.
Ah, unaona leo unamtetea alikupa frame.
Mimi ndo nilitoa frame, tuliza.
Ah, simtetee.
Akupe frame wewe manispaa.
Dalali.
Mimi ndo mji wangu.
Wewe mbona unamuogopa mtu?
Huyu dalali.
Acha kuniogopa, mimi ndo nimetoa frame.
Nenda bwana wewe. Sasa unaona leo unaongea, unaongea mbele ya watu wanakusikia.
Wewe unajua,
Sasa wewe ngoja nikwambie, Doto ndo subiri.
Huyu ndo alokuleta kwenye frame.
Doto ndo alisema wewe tukukubalie uje Morogoro.
lakini mimi ndo nilikupa frame sasa.
Sasa siku yenu huko.
Kabisa.
Ah, kumbe umemwambia.
Doto wewe si ndo uliruhusu huyo hapo.
Mimi ndo amekuhusu mlete huyo maskini huyo.
Sasa mbona sasa unanigeuka unatusumbua wote?
Chukua. Umenifurahisha.
Nani? Kila mtu kapewa na Abudi. Chizi huyo, kila mtu kapewa.
Kwani mpaka useme kama tumepewa na Abudi? Alafu mpumbavu.
Sijui nenda Mbeya, kila mtu kapewa.
Jamani wakazi wa Morogoro pia bwana,
Kumbe ndo maana asubuhi mmekimbia.
Kila mtu kapewa. Kila mtu kapewa na tajiri.
mbunge anakupongeza.
Mbunge anakupongeza.
Bwana mbunge anakupongeza ulichokifanya.
Sawa.
Mheshimiwa Azizi Abudi anakupongeza, anasema huu ni mji wako.
Kila mtu kampa. Tumepewa 20 20 na mheshimiwa milioni 20 20.
Katupa milioni 20 Mheshimiwa Abudi.
Usitupe chochote. Hizo utatupa siku nyingine.
Wewe usitupe hela yote. Mbunge Mheshimiwa Abudi katupa.
Nenda mshamba nipe bwana, mimi sijamalizia choo changu Bagamoyo.
Utaendelea kukaa kwenye nyumba ya kupanga mpaka ufe.
Asante, nakaa kwetu.
Kwetu kwa wazazi wako.
Ndio, ndio.
Fanya utoke, unawabana ndugu zako na wadogo zako.
Kwani jamani, kwani asojenga azikwi?
Hapana, hauzikwi. Unazikwa na siti.
Asojenga azikwi?
Nani anazikwa? Wewe.
Asojenga azikwi?
Anazikwa na nani? Anazikwa na nani?
Asojenga azikwi?
Anazikwa na siti.
Sasa nyie nikuchekesheni kitu. Hebu muulizeni ile gorofa. Tuyaache, tuendelee.
Tuendelee, endelee.
Tajiri, watu wanakusikiza.
Tajiri, baada ya ufunguzi wa duka hili ambalo tunaliona sasa hivi, tutegemee wapi? Kwa sababu tunaona kama mambo yanazidi kuwa mazuri kwa upande wako.
Ya, timu yetu ya ambayo inafanya market research kwa ajili ya duka linalofuata imependekeza maduka matatu, lakini bado hatujajua tutaanza wapi. Lakini naamini ni Mtwara, ni Lindi pamoja na Moshi Kilimanjaro. Kwa hiyo kati ya watatu kuna moja tutaona tumeshatangaza, tumeshaanza mchakato.
Pengine kuna watu pia wanatamani kuwekeza kama wewe, lakini wakitazama jinsi maduka yanavyozidi kuwa makubwa, alafu kwa wingi yanafunguliwa, lakini pia uzinduzi wa hayo maduka unakuwa wa hali ya juu, pengine wanaweza wakawa wanaona mbona kama Fred anataka kutukomoa hivi. Nini ambacho unawaambia wawekezaji?
Hapana, unajua unachokifanya ni kwamba sehemu yoyote huwa kuna mtu ambaye anatengeneza njia.
Okay.
Ndio maana siku zote mimi watu wanaofungua maduka huwa naenda kwenye maduka yao kwa support pia, kwa sababu hii keki tulionayo ni kubwa sana, haiwezi yote ikaliwa na Vunja Bei. Kumaanisha kwamba wateja ni wengi, soko bado kubwa sana. Maduka yanatakiwa yaongezeke, yaongezeke na yaongezeke. Yeah.
Kwa mfanyabiashara kama huyu kuja mkoa huu wa Morogoro kufanya vitu kama hivi. Kwanza cha ajabu na cha kushangaza, nguo 5,000 nani anaweza? Nguo 5,000, kiatu 5,000, sio jinsi 5,000. Yaani utajua wewe na roho yako nani anaweza? Ujue kwanza ni fursa kubwa sana kwa mkoa wa Morogoro. Ndio maana watu wamejitokeza kwa wingi na walikuwa waamini kama kwetu tulivyotangaza nguo 5,000, wamejionea wenyewe. Kweli swala ni kubwa, ni la kushangaza mkoa wa Morogoro. Hakuna mfanyabiashara kama huyo anaamua ujue kujitoa hii. Kuuza nguo 5,000 kutoa Ulaya, umejitoa ujue. Umejitoa.
Kwa hiyo mtu ina maana ana hisa kubwa sana kwenye mzunguko wake wa biashara. Kwa hiyo jamaa ndo mkubwa hizi biashara na ndo kiburi wa hizi biashara za nguo. Nchi nzima hakuna kufananishwa naye.
Doto, wakati unasikia bei shilingi 5,000, wewe ukumfuata tajiri ukamwambia mbona kama hapa tunapata hasara?
Huwezi kumwambia hivyo tajiri. Labda huyo influencer mshamba. Tajiri unamwambia umepata hasara? Huwezi jua labda kamchimbia mtu chini ya mlango. Wewe unajua matajiri. Wewe unajua kinga. Vunja Bei atambe auze pilipili anauza. Nani anaweza kuuza pilipili inavyowasha? Lakini Vunja Bei atangaze pilipili saizi nauza, watu watajaa kama hivi. Kwa hiyo mtu wa kumheshimu ni baraka za Mwenyezi Mungu. Kwanza cha ajabu takriban anafanya kazi karibuni 400 kapa ajira. Ila kwanza kupigiwa makofi kwa mkoa wa Morogoro. Ina maana hiyo ajira kina baba, kina mama, kina kaka wote wamo. Wajomba zetu, shangazi zetu wote wamo. Kwanza hizo cha kupongezwa. Mama Samia oye! Mama Samia oye!
Doto, pia
2025 mitano tena, niacheni ndo kitengo changu.
tumekuona wewe pia ukiwa na influencers mwenzako, Mwijaku.
Nani? Samani, nitaondoka sasa hivi kwenye interview. Kila mtu kaja kwa biashara zake. Mimi nimeitwa kuja kutangaza, nini sio kaitwa kuja kufanya nini?
Sema nimependa kuna neno pale kwenye stage ukawa unazungumza kwamba wewe ndio maana unagombana na tajiri. Sijui alifanya kitu gani tunaja.
Mshamba eti anamfuta tajiri miguu, anaanza kusema tajiri anamfuta futa. Yaani yale mambo ya pididi anatuletea yeye. Tajiri hataki mambo hayo. Tajiri ana swali mkinga. Uone pale nikamtoa nishai kwenye jukwaa. Nikamwambia acha ujinga wewe, huyu si tajiri, huyu mwekezaji mwamba. Acha kuogeza sauti kwa watu wewe. Huyu mwekezaji, tajiri Mungu tu. Nikamwambia naye Vunja Bei umezidi kelele. Saa hizi uko naye, baadaye Doto Mwijaku sitaki hata kumuona, kwenda naye Vunja Bei kichogo.
Anasema kwamba watoto wamejaa kwa sababu Morogoro ni ya kwake yeye.
Hakuna sababu tu hiyo, wamejaa kwa sababu ya mtoto wa mama Kizimkazi Doto Magari. Morogoro nani anamtaka pale? Kila akiongea watu wameuchuna misunjo. Haujaona misunjo pale. Kila akiongea wananchi wote misunjo. Lakini nikiongea mimi Doto Magari mama oye, watu hivi. Watu hivi. Kuna mtu anamkubali mtu muongo yule. Mtu anawadhalilisha wenye elimu.
Doto,
Hem, tuongeeni mambo ya biashara. Vunja Bei kaikeza bei gani? Vunja Bei kafanya nini kwenye mkoa wa Dar es Salaam? Vunja Bei cha ajabu gani alichokifanya? Kama hivi mnachoona, weekend nzima leo watu imeishia hapa.
Sawa Doto.
Morogoro nzima weekend imeishia hapa kwa Vunja Bei.
Sawa.
Na hapa bado jioni tuna wasanii wote unawajua wewe. Ozu, Ally Kiba, sijui Joh Makini, sijui nani, Kichogo nani, sijui nani, wote tunao.
Mwijaku huyo hapo.
Ah, samahani bwana, mimi nitaondoka hapa.
Sasa
Ah, hii interview yangu.
Tulia.
Samahani, sogea, sogea, una jasho kali, sogea.
Interview unaelewa, tulia. Eh bwana, tuko Morogoro.
Sogea.
Tulia chawa msomi ongee.
Nani nenda wewe bwana, waandishi wa habari, nashukuru sana.
Kuna vitu vya kufanya, vitu vya kufanya. Tulia. Nikupe maelekezo, sio waandishi wa habari. Una cha kuongea, tulia.
Nashukuru sana. Sogea.
Sasa mpumbavu. Leo ndo nataka nitakupiga.
Sogea, nenda. Una uwezo huo.
Unasemaje?
Una uwezo. Una Mwijaku nitakuumiza.
Nitakupiga hapa hapa mdogo wangu leo. Leo mimi nimeamua nitakupiga hapa
Mwijaku
msipigane bwana, msipigane.
hapa. Hii Morogoro ya kwangu nakupiga vichwa.
sijaenda China. Sijaenda China. Sijaenda China kutangaza nguo.
Msipigane bwana.
Nitakupiga.
Sijaenda China kutangaza nguo. Sijaenda China.
Nitakupiga.
Nimekaa miaka 3 China.
Msipigane bwana.
Mnavuruguta.
Vunja Bei oye.
Eh bwana, naomba niwakumbushe tu. Hii ndio maana halisi ya uwekezaji. Sisi hapa wote tutafanya vitu vyote, tutacheza, tutaimba, tutapigana, lakini tunampongeza Vunja Bei kwa kuwekeza hapa. Kuna siku niliwahi kusema nani tajiri? Niliwahi kusema kuuliza tajiri njoo hapa.
Huyu hapo Freddy.
Sogea, sogea.
Njoo, njoo.
Freddy, njoo uamue ugomvi mwanangu.
Sogea. Changamka ndio umeataka tena.
Freddy, njoo uamue ugomvi mwanangu.
Kaa hapa, kaa hapa. Tutakufanya kama mdoli leo. Makela yako anatutesa.
Kuna siku niliwahi kuuliza nani tajiri? Tajiri hasifii kwa kuwa na pesa benki. Ukiona wewe unasema leta benki statement, sio tajiri. Tajiri anasifiwa kwa kuwekeza. Hiki ulichokifanya Vunja Bei, unaweza ukahisi wewe sio tajiri, lakini mtu anasifiwa kuwa tajiri kwa kuwekeza. Yaani wewe huyu tajiri eti nina hela benki, maanake huna akili. Na ukiona mtu anasema lete benki statement, huna akili.
Eh bwana, wewe ongelea biashara, usiongelee mambo ya
Tajiri anasifika kwa kuwekeza.
Ongelea biashara.
upinzani hapa.
Umewekeza. Huyu ni tajiri. Hapa hapa wewe utanifanya nini?
Ongelea biashara.
Wewe utanifanya nini?
Mambo statement ya nini? Mambo statement ya nini?
Wewe utanifanya nini?
Ongelea Fred kaingiza bei gani?
Nitakupiga mimi huyu.
Nenda mshamba wewe.
Sawa, ongelea biashara.
Nitakupiga.
Wewe nayo ndo unataka hayo.
Freddy, ongea kitu bwana.
Kiba na zake, ongelea biashara baba.
Tulia.
Ongelea biashara, acha kugombanisha watu.
Lazima niseme. Wewe umewekeza.
Acha kugombanisha watu.
Sio kugombanisha huyu.
Acha kugombanisha watu.
Hamna anayemweza, hakuna anayemweza huyu.
Nenda mshamba wewe. Nenda wewe.
Wewe ni tajiri, acha kukataa.
Tajiri Mungu tu, acha ujinga wewe.
Mungu anakupa uhai, tafuta.
Kila siku nakusema.
Brother Freddy,
Tafuta hela.
Nenda chizi wewe.
Brother Freddy.
Mungu atakupa uhai, tafuta hela.
Una akili.
Una akili.
Kwanza waachanishe ugomvi,
Tajiri
Ngoja nimalize.
waachanishe ugomvi.
usimute tajiri huyu mwekezaji.
Ngoja nimalize. Huyu hapana, tajiri mwekezaji ana sifa mbili za Mungu anakupa uhai, una akili wewe.
Nenda mshamba wewe. Tajiri Mungu, kuwa na akili wewe. Ndio maana wazalisha wasomi.
Tafuta, fanya kazi.
Jamani, tumefungua duka letu kubwa.
Kiukweli leo huu uzinduzi, kwanza nikupongeze. Morogoro ni mkoa ambao ulikuwa unahitaji kuweka maduka kama haya.
Asante sana.
Kwa hili nikupongeze. Kulikuwa na maduka mengi lakini bei za nguo zilikuwa kubwa. Mimi nimeishi Morogoro, nimesoma Mzumbe takriban miaka 10 nimekaa hapa. Nguo zimekuwa za shida sana.
Lazima watu wasafiri waje Dar es Salaam kununua nguo, na umefungua msimu mzuri wa kuelekea kwenye Christmas na mwaka mpya.
Ulisoma Mzumbe, ulikuwa unashika mifagio.
Kwa hiyo kikubwa ulichokifanya umefungua mianya kwa wakazi wa Morogoro.
Ulisoma mchezo.
Sasa hivi sasa wanapata nguo kwa shilingi 5,000, wanapendeza.
Hilo ndio loliacha, unaanza kugombanisha watu, mbea huyo.
Ombi langu kwako, achana chao hiyo.
Mnafiki huyo.
Wewe ngoja nimalize na cha ujuaji.
Brother Freddy.
Wewe ni tajiri, acha kushindana na hawa wasanii wadogo wadogo. Focus kwenye uwekezaji zaidi.
Huyo hajaja kushindana na mtu.
Hapa Morogoro tunahitaji maduka zaidi ya matatu.
Hapa tumekuja kufanya biashara. Unamuumiza tajiri, unamuumiza. Nenda nenda bwana, nenda.
Mwijaku,
Eh bwana, polisi wako wapi?
Mwijaku, msipigane.
Polisi wako wapi?
Mwijaku, msipigane.
Kwa hiyo tajiri
Njoo tajiri, njoo. Tajiri njoo. Sogea tajiri ajieleze bwana. Unamfanya hivi tajiri kama mdoli?
wewe.
Nenda bwana huko. Nipe tajiri ongee.
Kwa hiyo kikubwa
Tajiri ongea.
Tunaongelea biashara.
kwa Morogoro, nisikilize basi. Kwa Morogoro tunahitaji ufungue duka mengine.
Tunaongea biashara. Asante, hayo ndo tunayataka.
Tumefungua katikati, lakini kuna Kihonda, kuna Mazimbu, lakini kuna Sua tunahitaji pia maduka.
Eh bwana, ukimaliza nenda Dar es Salaam, hela yako ishatosha. Sio katuharibia shughuli bure.
Sua tunahitaji duka, Kihonda tunahitaji duka, Chamwino tunahitaji duka, lakini hata watu wa Mzumbe wanahitaji duka. Ni mbali kilomita 25 kutoka hapa. Mtu atoke kule kuja hapa kuja kununua nguo unawatesa. Tufungulie branch Mzumbe, tufungulie
Asante sana.
Hayo ndio uloyaacha sasa.
branch Sua, tufungulie Mazimbu, watu waweze kufikika kiurahisi kikubwa.
Hayo ndio uloyaacha tio, sijui kadi akaunti.
Mimi nikupongeze kwa hilo, kwa sababu ulichokifanya ni tija kwa Watanzania, na nimeona umetoa ajira takriban na vijana 100 wameajiriwa hapa, ambao ni wakazi wa Morogoro. Wengi walikuwa wazururaji, wengi walikuwa wanatapatapa, umechukua wasomi, mahasibu.
Usimwambie mtu mzururaji wewe, acha kauli mbaya, ndio ulikotokea.
Kwa hiyo ulichokifanya kikubwa, maanake umewapa ajira, umefungua riziki.
Mshamba huyo.
Kuna mtu anaenda kumpa baba yake, mama yake chochote anachopata kutoka kwako. Huu ndio uzalendo. Sasa la mwisho ni kuombe wewe na timu yako.
Hemu acha basi kumfanyia hivyo binadamu.
La mwisho ni kuombe wewe na timu yako. Tumewekeza hapa. Najua kuna watu wengi watakufuata, wataiga njia yako. Usianze kukatika tamaa kuona mtu mwingine kaja kufungua duka hapa anafuata njia yako. Wewe ni